Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama unavyoendelea kutazama moja ya video hiyo hapo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, kwa pembeni hapo namuona Hans Kana. Zuchu ameamua kumfuata Diamond Platnumz huko ZANZIBAR baada ya matukio mbalimbali kuzungumzwa. Mange Kimambi akitusanua ya kwamba Diamond Platnumz amempiga tukio zito sana Zuchu, likampelekea mpaka kuugua. Sasa ameona abiria achunge mzigo wake. Ameamua kumfuata mpenzi wake huyo huko ZANZIBAR, ambapo atakuwa na show ya ufunguzi wa uwanja wa Amani ambayo itafanyika tarehe 27 ya mwezi huu. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ambayo wakiwa kwenye mahaba mazito sana kati ya wawili hawa, huku Zuchu akiwa na deka na mpenzi wake Diamond Platnumz. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba ehe, basi hapo shoga yangu anaona dunia yote kaibeba yeye, akaeka emoji za kucheka, akaeka emoji za kunyosha mikono. Unaambiwa Zuchu hapo anaiona dunia kama vile ameibeba yeye. Huyu hapa akaja akakomenti akimjibu akisema kwamba kama kuna mtu anapenda hili penzi basi ni wewe, akaeka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama hauna wa kukupenda kitulize tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha wivu, muache mtoto wa watu jamani. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akisema kwamba napenda hii kapo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba naona uso wake mrefu kama mbuzi mjane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ulitakaje, acha shobo na mahusiano ya watu wewe. Lakini Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Zuchu anamzimia sana Diamond Platnumz. Yupo tayari kwa kufanya lolote, kufanya chochote kwa sababu ya Diamond Platnumz. Amepigwa matukio mengi sana, lakini hayo yote yeye hajali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akifurahi Zuchu unaumia wewe, lakini kwani una mimba ya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacha wa enjoy jamani, akaweka emoji za makopakopa. Zuchu wangu huyu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu ana mtume wake. Babu, hebu acha mtu enjoy na maisha yake, kila mmoja atapenda. We Zombi amependwa na Zuchu. Unaambiwa kila mmoja atapenda, lakini we Zombi ambaye ni Diamond Platnumz amependwa na Zuhura, amependwa na Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wanapendezana jamani, ila wanapendezana jamani, akaweka emoji za makopakopa. Mwanaume wa kupokezana kama mwenge hata hanogi jamani, mwanaume wa kupokezana kama mwenge hata anogi jamani. Mwenge hauruki kijiji. Unaambiwa Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye leo yuko hapa, kesho yupo kijiji fulani, kesho yupo mkoa fulani. Ni mwanaume ambaye mnapokezana kama mwenge. Leo atakuwa na Zuchu, kesho atakuwa na Edi, kesho atakutwa atakuwa na fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kunoga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi alimkataa Tanasha. Mondi alimkataa Tanasha alimkatalia Tanasha asiwe mwanamuziki. Alisema mwenyewe katika interview. Diamond alisema pia hawezi kumuona mwanamke aliyekuwa hawala yake. Sasa tusubiri tuone. Unaambiwa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweka pingamizi kwa mpenzi wake Tanasha Donna Oketch kwamba haipaswi aimbe kwa sababu hawezi kuwa na mwanamke ambaye na yeye pia ni msanii. Lakini Mungu azidi kuang'alisha na ndoa wafunge inshallah. Hapo vipi? Naambiwa Mwenyezi Mungu atie heri mpaka ndoa wafunge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haki kamloga ona sasa, lakini huo ni wivu tu. Acha wivu, wanapendana na wamependezana. Acha wivu, Wamependana na wamependezana. Akaweka emoji za kuwapigia makofi, akaweka emoji za makopa kopa kweli, lakini kaibeba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wanaendana sana jamani, mbona wanaendana sana, wamependezana sana. Maoni ya wadau mbalimbali baada ya video hiyo ya ZUCHU kumtimbia kipenzi chake huko ZANZIBAR ni hayapo.